Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bwana, leo ni kiregerege mshikaji wangu, one love one people, I and I we give thanks most I. Maneno kama haya hapo ndo utayasikia siku hii ya leo. Jana katika pitapita zetu maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam kusaka habari na stories tofauti, tukakutana na kikundi cha marasta wakiwa wanafanya maandamano. Maandamano ilikuwa watu wengi walifurahia kuyaona maandamano yale, lakini walikuwa na usalama wa jeshi la polisi. So MCL Extra ikaona tusipite hivi hivi, tutake kujua tu what happened, ni kitu gani kilichofanya mpaka wale marasta siku ya jana wakaandamana. So tukaamua kumtafuta miongoni mwa walioandaa maandamano yale, anaitwa Peter Bobo. So tunapiga story na Ras Peter Bobo. Ras Peter Bobo, ni kitu gani kilichofanya jana marasta wakaandamana?
Nashukuru sana, leo ni siku ya kuzaliwa kwa baba na baba mfalme wa wafalme, Bwana sio mabwana, Haile Selassie I.
Hii hapa tuko Rastaland barabara, lakini Coco Beach. Sasa vitu vimekuwa vidogo.
Leo tarehe 7, tarehe 23 mwezi wa 7 ni siku ya Fada. Kwa hiyo leo ni siku yetu, ndio maana umeona hivyo mtaani, barabarani, ni kumwezi mfalme baba Haile Selassie I, Most High Father.
Fanya hivyo mwanangu. Si unanibipu? Au dakika ngapi nipige tena?
Ndio.
So kibinafsi mimi nimeshawahi kusikia story ya mfalme huyu Haile Selassie anayetajwa hapa. Alizaliwa mwaka 1892 na inavyoelezwa alitabiriwa na mwanaharakati Marcus Garvey kwamba kiongozi huyo atazaliwa na atakuwa kiongozi mwana mapinduzi atakayeleta mapinduzi kwa watu weusi. Kwa hiyo Bobo, hebu niambie vizuri, ni kipi kikubwa kinachowafanya nyie marasta kumwenzi Haile Selassie kwa ukubwa huu hadi kuandamana?
Nakupigia baada ya dakika 5.
Ndio mfalme mweusi, ndio mfalme wetu, ndio baba. Sisi ndio tunamwamini yeye, sisi tunapitia njia ni kutumia yeye, tunatumia jina lake, tunapata busara zake. Kwa sisi kwetu ni baba, ni mfalme wetu, ni rida, ni kila kitu kwetu sisi.
Lakini niambie kuhusiana na Rastafarian culture. Kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na tamaduni zenu marasta, mionekano yenu, mnavyotembea, mnavyozungumza, vyakula mnavyokula. Nyie mnaishi tofauti na jamii ya watu nyingine inavyoishi, kuvuta bangi. Watu wengine hudhani pia mna mionekano ya kihuni. Hebu tuweke sawa leo Rasta.
Hiyo ni pandikizi ya watu tu naona mwenyewe mtu mwenyewe, lakini kama umebahatika kuishi na rasta, kukaa na rasta, utajua rasta ni mtu aina gani. Rasta ni mtu wa upendo, rasta ni mtu wa amani, rasta ni mtu wa mwenye busara zake, ni mwenye heshima kwa kila mtu, achagui, abagui. Kwa hiyo ni watu tu wanavyoongelea rasta sijui yuko hivi, hapana. Hii ni asili yetu ya mtu mweusi. Sababu siendi saruni nywele, lakini mind yangu hauijui iko vipi. Ndo tatizo la uelewa sio watu wengi. Lakini kwa mimi naona Rasta is a good man. Rasta. Me I live with Rasta big time, my brother. So I love Rasta, I live in Rasta way.
Kwa nini pengine hatuwaoni marasta kwenye nafasi za juu au nyadhifa za juu, kuwa mwalimu mkuu, daktari? Hatuwaoni marasta bungeni na sehemu nyingine zenye nyadhifa.
Kwanza kwa hii system yetu tuliyopo Rasta, nadhani serikali inatutambua, sio haitutambui, sema haitaki mfumo wetu sio kuwa huru. Maana Rasta ni mtu aliye huru. Ni mtu aliye huru. Rasta anyoi nywele, lakini ukitaka kufanya shughuli za watu watakwambia Rasta ufanye hivi, utoe nywele, ufanye nini. Lakini Rasta anatambulika vizuri sana kwa mtu mwenye uelewa. Ni serikali inakuwa ngumu kutokana na Rasta yuko karibu sana na Jah Rastafari.
Na kama leo ni siku yenu marasta ya kumkumbuka mfalme wenu, na mnasherehekea vipi hii siku?
Kitu cha kwanza ni katika siku ya leo tulichokipanga ni kumwezi baba.
Hapa sehemu ya Rasta Land at Gallery tutakuwa na baadhi ya wasanii wakimsifu baba sina kumtukuza, na kuna baadhi wanamuongelea, na kuna baadhi wana shughuli zao, watakuwa wana biashara za mikono za Rastafari. Kutakuwa na nguo, kutakuwa na picha na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii ni kila mwaka itakuwa inanifanyika tarehe 23 mwezi wa 7 ndani ya Cocoland Art Gallery hapa. Tunakaa ma brethren, tuna chant, tuna reason.
Subscribe MCL Digital.